Kwa majina naitwa Mwamini Payovela, ni muuguzi katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Tunatambua kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa elimu ya afyayaakilimahalipakazi, kwa maana kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanazipitia wakiwa makazini, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuzielezea zile hisia zao kwa watu, kutokana na je, nikimwambia mtu kuhusiana na hili swala langu atalichukuliaje? Je, ataniamini tena kuendelea kufanya kazi katika hili eneo? Maanake akishajua tu huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili, labda anaweza akafanya akanitoa kabisa eneo la kazi. Kwa hiyo mtu anapata unyanyapaa zaidi. Lakini ingekuwa kila mahali pa kazi inatolewa elimu ya afya ya akili, ingesaidia sana kwa watu kuweza kujielezea, kuwa wawazi, kutambua umuhimu hata wa kujali afya zao. Hata mtumishi mwingine akishaona mwenzake amepitia kwenye hiyo changamoto, inakuwa ni rahisi hata kumsaidia kwamba kwa hizi dalili tunazoziona huyu mwenzetu ni bora tumpeleke mahali fulani akapate matibabu. Lakini kama tutakuwa hatujajua kwamba dalili zikoje, viashiria gani ambavyo mimi nikiviona nasema huyu mtu ana changamoto moja mbili tatu, inakuwa ni ngumu sana. Hapa tunaanza kukaa makundi, tutaanza kumdiskasi huyo mtu vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku hata yule mtu anakuwa hana uhuru wa kujiachia, kujieleza. Lakini elimu ingekuwa imetolewa, inaleta urahisi sana, ufanisi mahala pa kazi. Hata kama ninakuwa nina changamoto, naweza nikafanya kazi kwa kujiamini. Inapunguza kabisa swala la unyanyapaa.